Audhu billahi min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Tunashukuru kupata fursa hii adhim ya kutumia muda wetu kidogo kuwapatia mahujaji wetu nafasi ya kupata durus kwa ufupi juu ya manasik ambayo watakwenda kuzifanya karibu insha Allah. Leo katika somo letu hili la kwanza tunaanza na mahdhuratil ihram, mambo ambayo mahujaji baada ya kuhirimia wanatakiwa wasiyatende. Haya mambo tutakayoyataja ni mambo ambayo mahujaji wanatahadharishwa nayo wasije wakayafanya, na hiyo imepokewa katika hayo yako aliyoyazungumza mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake Qur'an al-Karim, na yako yaliyothibiti katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hikma na illa kwa nini haya mambo yamekuwa yanatahadharishwa. Bila shaka hizi ni jitihada za wanazuoni kuweza kuchambua chambua, labda hili linaleta hivi, lakini yote yaliyokatazwa yana hikma zake ambazo sisi tunazijua au hatuzijui, tuna wajibu kuyatekeleza. Jambo la mwanzo katika mambo yaliyotahadharishwa kwa wote wenye kuhirimia ni labsul makhit kwa wanaume, lirijal. Wanaume wanapohirimia wanatakiwa wahirimie kwa nguo mbili, shuka mbili nyeupe, na hilo liwe ndio vazi lao muda wote watakaokuwa wao wako katika sifa ya ihram. Hawatakiwi kuzivua nguo hizo, Allahumma illa kwa haja kidogo, lakini wanapovua basi warejee tena hizo hizo, iwe ni vazi lao hilo mpaka watakapomaliza ile nusuki walioitilia nia. Kwa hiyo mahujaji wetu wengi wanaanza kuhirimia kwa nia ya kufanya ibada ya umra. Sasa watakapohirimia kwa ajili ya ibada ya umra, wawe wamevaa nguo hizi na wabakie nazo nguo hizi mpaka wakamilishe kutekeleza ibada ya umra, wasije wakavua kwa kubadilisha kuvaa nguo nyingine. Wala haitasihi kuhirimia kwa kuvaa nguo zisizokuwa hizi kwa wanaume. Kwa hiyo labsul makhit ni jambo lililotahadharishwa kwa mwanamume yote anayehirimia ibada ya umra au hija. Anachotakiwa mwanamume huyu avae shuka zake mbili, na mustahabun, inapendeza na ni sunna shuka hizo mbili zikawa nyeupe. Na labda hikma ya hapa sisi tunaweza kuona kama wanavyotaja wanazuoni wetu kwamba ibada hii inatekelezwa kwa namna ambayo watu wote wanakuwa sawa. Ndio moja katika hikma za hija na mavazi ya namna hii, kwamba hakuna kujifaharisha katika mavazi. Sote binadamu tumevaa, mahujaji sote tumevaa shuka mbili nyeupe zinazolingana, na moja inafungwa kama izaru na moja inawekwa kama ridaun katika mabega. Kwa hiyo mtu mwenye kuhirimia anatakiwa abakie na nguo zake hizi mbili muda wote wa kwamba yeye yuko muhrim. Jambo la pili lililokatazwa kwa wanaume, taghtiyatu ras, kwamba mwenye kuhirimia hatakiwi kufunika kichwa chake. Tuna mazoea sana ya kuvaa kofia, wengine wana mazoea sana ya kuvaa vilemba. Basi muda wa kuhirimia tuondoshe mazoea hayo, na muda wote madhali sisi ni muhrimin tunatakiwa tuwe vichwa wazi, vichwa vyetu vibakie wazi kwa wanaume, na tusivae kitu chochote cha kufunika kichwa chetu, Ikiwa kofia au kilemba au kishali au kitu kingine chochote kisiwepo juu ya kichwa chetu, kwa sababu katika mambo tunayotahadharishwa nayo kwa wanaume ni kuziba kichwa chetu kwa kitu chochote kinachostiri kichwa kama kofia au kilemba au namna hiyo. Wanawake hawana jukumu hili, wao wanatakiwa wastiri vichwa vyao na wastiri miili yao kama ilivyo katika sheria. Kinachokatazwa kwa wanawake ni kuvaa niqab. Mwanamke anapohirimia anatakiwa aondoshe niqabu yake katika uso wake, uso we unadhihiri. Pia aondoshe kafazaini, maana zile zinazovaliwa katika mikono, viganja vyake vinatakiwa vile vile mwanamke viwe viko nje na hakuvaa hizo soksi za kuficha viganja vyake. Jambo jingine katika mahdhurati za ihram, at-tatayyub wat-ta'attur hala al-ihram. Mtu ukisha kuwa wewe sasa hivi ni muhrim, basi ubakie hivyo hivyo, usije ukachukua manukato na uturi za aina yoyote ile ukajiingiza katika mwili wako. Haitakiwi mtu mwenye kuhirimia kunukiza nguo zake au yeye mwenyewe kujitia uturi, akawa yeye ni tofauti, na watu wengine, kwamba yeye ananukia zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo mahujaji wanatakiwa wawe katika hali moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika khushu'i zao na katika ibada zao. Jambo jingine ambalo linatahadharishwa na ni katika mahdhurati al-ihram ni aljimau wa muqaddimatihi. Aljimau wa muqaddimatihi, tendo la kuingilia na yale yanayotangulia kabla ya hilo tendo la kuingilia. Haitakiwi kwa yoyote aliyehirimia. Pengine watu wengine wanaweza kujiuliza itapatikana wapi nafasi ya kuhirimia? La, hija, wanaosafiri kwenda hija wana uhuru katika kutengeneza makazi yao. Yawezekana wengine tukafikia makundi kwa makundi, wanaume mbali na wanawake mbali, lakini yawezekana min babil ilmi tuwafundishe kwamba mahujaji wanapokwisha kuhirimia, basi kama wanakaa katika faragha mtu na mkewe, jambo hili la kufanya jimaa kwa wao ni kitu kilicho tahadharishwa na muqaddimatihi, na yale mengineyo mengi yanayotangulia kabla ya tendo hilo, kukumbatiana, kubusuana, kila mmoja kuchezea sehemu ya mwili wa mwenzake. Haya ni mambo ambayo yanakatazwa kwa mtu ambaye amehirimia kwa ajili ya umra au kwa ajili ya hija. Jambo jingine katika mambo yaliyokatazwa ni kuondosha nywele za mwili. Kuondosha nywele za mwili ikiwa kwa kukata au kunyoa. Mtu akisha kuhirimia hatakiwi kukata nywele zake, hatakiwi kunyoa nywele zake za zozote katika mwili wake. Yani nywele zinajulikana, tunakata nywele, tunakata masharubu, tunakata ndevu na tunasafisha nywele zinazoota katika sehemu za siri. Hizi zote hazitakiwi kupunguzwa wala kunyolewa kwa mtu ambaye ameshaingia katika ibada ya umra au ameshaingia katika ibada ya hija na ameshahirimia tayari. Vile vile mahujaji hawatakiwi baada ya kuhirimia kufanya mambo machafu. Kufanya mambo machafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mtu ambaye umeshaingia, maanake Sasa umeshaingia katika ibada ya hija. Faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mtu yeyote anaingia sasa hivi kwamba yeye ni muhrim, basi ajichunge sana matendo yake, asiwe mwenye kujadiliana na watu katika wajihi uliokuwa si sahihi, katika wajihi wa batil, wala asiwe mwenye kusema maneno machafu ya uongo, fitna, ajizuie na maneno ya namna hiyo. Lakini kuna maneno ambayo ni masnuna, imekuja kama ni sunna, hayo ndio akithirishe kuleta talbia, labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya ndiyo yawe maneno yawe yanayakariri huyu mwenye kuhirimia, tayari amehirimia kwa ajili ya hija. Haya yawe ndiyo mazungumzo yake, ana kariri maneno hayo kila wakati, muda wa kwamba yeye ameshahirimia, basi mazungumzo yake yawe ni haya. Haiharamishi kuhirimia kuzungumza mambo mengine, lakini isiwe jidala katika mambo ya haram. Maneno atakayoyasema yakawa ni maneno ya haram, lakini anajichunga katika kauli zake, na lililo bora ni kusoma Qurani, kuleta adhkar, na lililo bora ni kuleta talbia. Katika mambo vile vile ambayo mahdhuratin kwa mwenye kuhirimia ni saidu albarri, kuwinda. Ilikuwa ni dasturi ya watu wanapohirimia, kwa mfano wamehirimia Madina, wanasafiri siku kadhaa kutoka Madina kuja zao Maka, na ni kawaida katika misafara inayotembea katika majangwa kukutana na wanyama, wakawinda njiani, wakapata chakula katika safari zao. Lakini mtu utakapokuwa safari yake ni safari ya hija au umra, na yeye amekushahirimia, basi hatakiwi kufanya lolote lile litakalo mhalalishia yeye ama kula au kuwinda kitu chochote katika saidul barri, wanyama atakaokutana nao njiani. Ya ayuha alladhina amanu la taqtulu saida wa antum hurum. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, enyi mlioamini, basi msiwinde viwindwa mtakapokuwa katika safari zenu, wa antum hurum, na nyinyi mmehirimia. Hapa imekuja katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba saidul barri haramun ala almuhrim. Kwa mtu mwenye kuhirimia, basi huyu ni haramu mutlaqan kwake yeye, sawa sawa kama kainda yeye mwenyewe ndani ya hili au khariji hili, au kawindiwa au kampa mtu niwindie, yote itakuwa ni haramu kwake kutumia nyama ya namna hiyo ya kitu kilichowindwa. Na jambo la mwisho ambalo ni haramu kwa mtu mwenye kuhirimia, azawaj, kuoa, wal khitba, na kuposa. Atapokuwa mtu ameshahirimia, basi asijihusishe na jambo la kufunga ndoa muda wa kwamba yeye ni muhrim, wala asijihusishe na jambo la kuposa. Na kuposa maanake yawezekana kwa ulimwengu wa sasa akapiga simu nyumbani, kaniposeni. Anaweza kupiga simu akamkalifisha mtu amuolee kwa niaba. Haya yote atakuwa hayafai. Au pengine binadamu yawezekana jambo hili likafanyika katika safari yenyewe ya hija au ya umra, kwamba yeye muhrim, sasa hivi imetokea nafasi pengine ya kuoa na kuozeshwa na kuozesha au kuposa na kuposewa. Haya yote anapaswa ajichunge nayo, kwa sababu haya ukiyatazama ni mambo zaidi ya kidunia, na hapa huyu mtu atakuwa ni mutafarrigh, amejitenga kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tuliyoyataja, tunaomba mahujaji wetu wayazingatie vizuri kwamba ni mambo ambayo wanapaswa wajichunge nayo muda wote wa kwamba wao ni muhrimin. Ama wanawake wao hawana sharti katika mavazi ya kuvaa. Nguo yoyote mwanamke inafaa kuvaa ikiwa imeshonwa moja au mbili, au nguo zake zote za ndani anaweza kuzivaa, isipokuwa wanaume wao lazima nguo za kubakia mwilini ziwe ni zile shuka mbili tu. Hata nguo zao za ndani lazima wazivue, kwa sababu Sharti ya mwenye kuhirimia asivae chochote katika vitu vilivyoshonwa. Wanaume wanaweza kutumia ukanda, hata kama ukanda umeshonwa, lakini ni maalum kwamba ukanda si nguo, ukanda ni kizuizi cha nguo. Wengine wanavaa saa na wana saa nasema zimeshonwa, lakini vile vile ni maalumun kwamba saa si kivazi, na viatu vile vile viko viatu vinakuwa vimeshonwa kwa nyuzi. Hawatakiwi kuvaa viatu vya kutumbukiza, lakini viatu vya kupachika mguu vikawa vinaonekana sehemu ya vidole mbele na sehemu ya kisigino nyuma, hivyo viatu vitakuwa ni sahihi kuvivaa watu wote waliohirimia, hata kama vimeshonwa, kwa sababu viatu si mavazi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.